Zenu.
Kuna kitu fulani kukakuwa na vipindi ambavyo vilikuwa na ma DJ, si ndio? Wakakuwa na DJ houses ambapo walikuwa wanachagua mziki aina fulani ama wasanii ambao wanajumuika nao.
Naam.
Wakitoa mziki hao, wanacheza mziki wa hao. Wale wengine hata wakitoa mziki hawachezi mziki wao. Alafu mkicheza mziki, mcheza mziki wa ile house yenu, si ndio?
Aha.
Alafu wakati huo huo bado watu wanatoa mziki, mwasema mziki hakuna. Mziki upo, lakini hauchezwi. Waona zile cartels, nitazita kama cartels.
Kwa hivyo unalaumu DJ kwamba waliunda cartels.
Kulikuwa na cartels, kukawa na cartels nikitaka kucheza mziki. Corruption hii ya Kenya imeingia kila mahali.
Kwa hivyo tuseme mziki wa kidunia umekubali kuingia kwenye hizo cartels, manake huo ndio unachezwa sana siku hizi.
Hata sio hivyo.
Labda kwa tathmini yangu.
Hata sio hivyo, hata huo wa injili kuna vikundi aina mbalimbali ambavyo vinacheza mziki wa watu ambao ni wao, yani watu wetu. Wasikia? Sasa kama wewe sio wa kikundi kile, wakuta pengine mziki wako hutachezwa. Waona? Lakini si kwamba mziki hauko. Wasanii bado wanaandika nyimbo za maana, bado vipaji viko, watu bado wanafanya kazi. Ni exposure ndio wananyimwa.
Haipo. Naam.
Waona? Kwa hivyo kama kuna vipindi,
Mbona kitambo mlikuwa mnapewa hii exposure msipewe sasa, ni kipi kimebadilika?
ndio nasema sasa kama ukiunda kipindi, sema nataka pengine kutoa kuinua nyimbo sema za ibada, worship.
Naam.
Hapo unapokea all the worships, pokea zote hizo, zieke, wacha watu wasikize zote.
Naam.
Alafu katika ile ya kusikiza, wasikilizaji wataamua, nilisikia wimbo fulani, huo wimbo naweza ucheza tena, naweza ucheza mara pili.
Naam.
Ukifanya vile utakuwa unapatia kila mtu fursa. Kwa hivyo hata wale ni wachanga, ni magwiji, wote watakuwa wanapata fursa kamili. Lakini ikiwa utasema nitacheza tu mziki wa jina fulani, hapo
Naam.
Lebo fulani, production house fulani.
lebo fulani, utakuwa unakosesha wale wachanga fursa.
Naam, hapo kwa wachanga kule Kisumu kuna mmoja amesema kwamba nyie wazama mmeshindwa kuwashika mkono, limbukeni chipukizi wawafikie.
Yes.
Labda kwa maana mko na uchoyo na ubinafsi. Siku hizi kuna hela kwenye mziki wa Injili. Kwa hivyo mnahofia wakiinuka kama nyie mtaanza kugawanya posho na hamtaki.
Kuna hela.
Hata.